Haya maneno tunayazungumza kwenu nyinyi, ndio wenye ushawishi akina mama wa kukaa huko majumbani humo. He, mme wangu wewe, Mungu amekujalia, mche Mwenyezi Mungu. Wewe imamu wa msikiti, watu wanakuamini hapa, usije ukazuia kheri yoyote kufanyika msikitini. Utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama mtu ni mbaya, hujamjua, unamsikia tu, msikilize kwanza, ufungue milango ya kheri katika baraka zetu na nyumba zetu. Nyinyi ndio wenye kuleta ushawishi katika dini, kuhakikisha kwamba watu wanasimamia ule uadilifu katika dini hii. Leo alhamdulillah, nyinyi hapa, hayo ndio mavazi yenu, ndio dini yenu, ndio ustaarabu wenu, ndio mila zenu, mengine hatuyajui, lakini mmeamua kuchagua yale anayoyataka Allah, mkajistiri mili yenu, mkafanya ibada, mkatoa sadaka. Umbea haukosekani mitaani, ni sehemu, yani ni suna ya mitaa. Shoga, nikwambie kitu, na ubuyu wa moto ha, umeushikaje weye? Huungui eh? Naona hapa pana kitu kinanicheza hapa. Siku hizi watu hawaamki asubuhi kupasha maji ya kuoga wanaume au kuandaa chai. Kuna majiko ya gesi, kuna majiko ya umeme, mambo ya kuni hakuna. Mtu anachoamka mwanamke asubuhi ni kuwasha smartphone yake kwanza, kabla hata mmewe hajajua anaenda wapi na atavaa nini, atakunywa nini. Kwanza huyu bwana mkubwa anawashwa pa, tasikia tu den den don don den, imewaka hiyo. Anaingia kwenye magurupu aangalie meseji gani zimeingia, ndio anakutana sasa na meseji ya Kidawa kutoka Dar es Salaam, shoga na ubuyu wa moto. Haya, ubuyu gani huo? Yule Bi Halima aliolewa Pemba, akapandishwa na ndege mpaka Unguja, akaletwa mpaka Dar es Salaam. Hivi mimi natoka Unguja kwa mjomba nakuja Dar es Salaam, nimepishana naye bandarini, anarudi kwa mume wake mpya, anakwenda Pemba, amekaa siku 7 tu nyumbani, hakuwezi. Mnaanza hey, ilikuwaje? Mpaka inafika mahala unajiuliza kwamba kuna nini. Hizi ndio simu zetu. Umbea uko mbele, huwezi kuwazuia watu. Wengine shingo zao kama za chura hivi, inacheza tu ta, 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 anangoja aseme. Yaani wamekuwa watu kama wezi. Unajua mwizi akiingia ndani ya nyumba hana cha kuiba, vile vyote vya kuiba vimefungiwa mikufuli mizito. Akianza kugusa tu watu wataamka. Kuondoa ile nuksi, huwa anaondoka na ule mkaa ulionunua jioni ukapikia chai, anaamua bora huu mkaa niende nao, yani kusafisha ile nyota kwamba ashaiba. Sijui mnanielewa sijui. We akupe tabu tu asubuhi, ule mkaa nimeuweka wapi? Mwenzio keshabeba ule mkaa, anasafisha ile nyota yake ya wizi kwamba niliingia nikatoka na kitu, hata kama ni mkaa. Na akifika huko mbele anautupa tu, nao anazidi kufunga funga milango. Sasa ule umbea umo. Sasa kama umo, uwe na kipimo kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwambie ndugu yako, nasikitika bwana. Nini bwana? Wallahi imeniuma sana. Nini kimekuuma? Ah, bwana we, ama kwa kweli riziki kama sio yako hailiki. Nasikia Abdallah, ile ndoa yule binti aliyemuoa juzi imevunjika. Watu mnasema inna lillahi wa inna ilaihi raji. Kuna nini? Ukipeleka sana umbea, na wewe watavunja ndoa za watoto wako, wachukue ule umbea nao usambae.
Ndio leo tunateswa na dhamira zetu. Watu wote humu wengi wanaumwa. Kuna watu humu hawalali, wanachezewa vibaya usiku, wanafanyiwa mambo. Kuna watu wacha kulala, akiswali tu msikitini au nyumbani, anakaa tu uswali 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 mpaka anakuja anaifumania uswali faradhi dhuhuri. Yani kama ile swala ilikuwa inataka kukimbia, sasa anaileta. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi min aljinnati wannas. Mwingine akiswali tu akisimama Allahu akbar, mkojo huo, avunje swala akakojoe akatawadhe. Anatawadha tena, akifika kimkojo chenyewe cha kijinga sana charara kishaisha. Wanachezewa watu na mashetani. Mengine tunayataka wenyewe. La ilaha illallah. Bado dakika mbili inshallah tumalize, tuseme inshallah.